Hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanatuonyesha ya kwamba mtu anaweza akaishi kwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtu anaweza akaishi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu alimkusudia aishi kwa neno lake. Na ndiyo maana wakati Yesu anajaribiwa na Ibilisi, wakati amekutwa akiwa na njaa, adui alijua ya kwamba wakati huu ndiyo wakati ninaweza nikamkamata Yesu na nikamuingiza kwenye mtego. Na anamwambia ya kwamba geuza mawe haya yawe mkate. Lakini Yesu anamjibu anamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha ya kwamba kumbe mwanadamu hawezi akaishi kwa kutegemea mkate peke yake. Na Yesu anamwambia ya kwamba ila kwa kila neno. Kwa hiyo kumbe kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu linaweza kumsaidia huyo mwanadamu akaishi, bali kwa kila neno. Kwa hiyo kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu lina uwezo wa kumsaidia huyu mtu akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu akitegemea mkate peke yake hana maisha. Lakini kwa kila neno, kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu lina uwezo wa kumsaidia huyu mwanadamu akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia adui alipompelekea Yesu jaribu la kumtaka ageuze mkate, jiwe liwe mkate, Yesu anamwambia ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kumbe anaweza akaishi kwa neno, kwa neno, kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na neno amepata na mkate ndani yake. Sana mkate unaisha, amepungukiwa na anaweza akaishiwa kabisa. Lakini aliye na neno, neno lina uwezo wa kumtengenezea mkate na likampa na uzima wa hapa duniani na uzima wa milele pia. Na ndio maana Yesu anamwambia shetani ya kwamba mtu hataishi kwa mkate, lakini kwa neno la Mungu, kila neno la Mungu anaweza akaishi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na anapozungumza habari ya mkate, mkate unaweza ukawa ni fedha alionayo mtu. Mkate unaweza ukawa ni kazi alionayo mtu. Mkate unaweza ukawa ni chochote kile ambacho mtu kwake ni tegemeo. Mkate unaweza ukawa ni watu ambao mtu amewageuza au anajua saa ambapo anapita kwenye changamoto zake, anaweza akawaendea na wakampa msaada juu ya hiyo changamoto. Na ndio maana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Maanake mwanadamu hawezi akaishi kwa kuangalia hela. Mwanadamu hawezi akaishi kwa kuangalia watu wanaomzunguka. Yesu anamwambia shetani ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, kwa hilo ndilo anaweza akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukauweka mkate kwa namna unavyoweza wewe. Maanake Yesu anatujaribu kutuambia hapa, chochote kile ambacho mtu anaweza akakitizama zoelea, ndio wanaweza wakawa kumpa msaada. Wakiondoka kwenye maisha yake, anaona maisha kana kwamba yameharibika. Lakini Yesu anasema hautaishi kwa kuwategemea hao tu, lakini kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana, kwa hilo mtu anaweza akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna mtu kwa sababu ya fedha alionayo akasema angalau karne, maana yake miaka 100. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kwa sababu ya nafasi na fedha alizonazo akaajiri watu 12 madaktari, wakawa kila siku wanaangalia, wanapima afya yake. Lakini cha ajabu, pamoja na madaktari aliyowaajiri hata nusu karne hakufika, yani miaka 50. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba pamoja na fedha alizokuwa nazo, lakini kuna namna ambavyo fedha hazikumsaidia, pamoja na shauku yake aliyokuwa nayo ya kwamba nikiwa na madaktari wakawa wanacheki afya yangu kila inapoitwa leo, watanisaidia nikafika miaka 50. Lakini kumbe hakujua kuna namna ambavyo ziko changamoto wanadamu hawawezi wakafanya, hawawezi na utaalamu wao, lakini kuna saa ambapo linahitajika neno la Mungu ambalo ndilo linaweza likafanya kila namna ya maisha ya mtu yakaenda.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Shetani alijua kabisa ya kwamba saa hii Yesu ana njaa. Huu wakati nikimwendea nikimwambia anibadilishe hili jiwe liwe mkate, anaweza akabadili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hapa Yesu anamwambia adui ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ya kwamba mtu hataishi kwa kutegemea vitu fulani, mtu hataishi kwa kutegemea. Ndio maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana kuna wakati kwa sababu ya changamoto tunazozipitia, unatamani ungepata tu mtu akupe neno la faraja. Kuna wakati unapitia unatamani ungepata tu mtu akwambie neno ili likusaidie kuvuka hapo mahali. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba aishi kwa neno. Iliumbiwa iishi kwa kutegemea neno, bali isiishi kwa kutegemea vitu vinavyoonekana. Maanake neno ndilo ambalo limebeba msaada na limebeba faraja, limebeba msaada na ukombozi juu ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya zile changamoto, kuna wakati tunajikuta badala ya kwenda kutafuta neno la Mungu, tunatafuta maneno ya watu, na tunapofikiri tunapata kwao msaada, kumbe ndio wanatuongezea matatizo, kumbe ndio wanatuongezea mizigo. Jioni ya leo Mungu anataka akusemeshe neno lake. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna wakati tuna mizigo tulio nayo, tunaenda kuwaeleza wanadamu, tunafikiria kwamba wanaweza wakatusaidia, lakini unashangaa mwisho wa siku wamechukua habari zako, unazikuta ziko mtaa wa pili, unakuta wamechukua mambo yako yako mtaa wa pili. Lakini kumbe tulikuwa tuna uwezo wa kwenda mbele za Bwana na kutafuta neno. Ndio maana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno la Mungu mwanadamu anaweza akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bila msaada wa neno la Mungu. Na ndio maana anamwambia, pamoja na hii changamoto nilionayo, pamoja na hii njaa nilionayo, sihitaji kwanza chakula, ninahitaji neno la Bwana, kwa sababu nikilipata neno nimepata na chakula ndani yake. Unaweza ukapata chakula lakini ukashiba, na pamoja na kushiba kwako kuna changamoto zikiinuka kwenye maisha yako, hiyo shibe haiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 10 anasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 anasema, lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilizane hapa. Kipindi cha kupungukiwa, na ile akiba aliyokuwa nayo ambayo mume wake alimwachia ikawa inakaribia kuisha. Hiyo saa mtumishi wa Mungu Eliya anamtokea na kumwomba amtengenezee mkate. Mwanamke anaeleza ya kwamba nilichobaki nacho ni konzi ndogo tu ya unga pamoja na mafuta kidogo, ambayo hayo ni kwa mlo mmoja. Nikitengeneza tu huu ninakula, nategemea kufa pamoja na mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Eliya anamwambia, kanitengenezee kama vile alivyomtuma Eliya, akaenda kwa yule mama, na Mungu akaweka neno kwenye kinywa cha mtumishi wake, na Eliya akamtamkia neno yule mwanamke, na maandiko anasema sawa sawa na neno alilolisema Bwana kwa kinywa cha Eliya. Maanake Mungu alitumia kinywa cha Eliya kuzungumza na yule mwanamke. Maanake Mungu alitumia kinywa cha Eliya kumsaidia yule mwanamke atoke kwenye changamoto aliyokuwa nayo, kwa sababu ilifika mahali aliona unga alionao hautoshi na alikuwa anajiandaa kufa, lakini Mungu alitumia kinywa cha mtumishi wake. Na mimi jioni ya leo niko hapa kukwambia, changamoto yoyote kwenye maisha yako, kwa neno la Bwana sawa sawa na Mungu alivyomtamkia mwanamke yule, jioni ya leo Mungu anakwenda kukusaidia kuvuka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni jioni ya leo kwa neno la Bwana, yeye aliyemsaidia yule mwanamke, ile chupa ya mafuta haikupunguka wala ule unga haukupunguka kipindi chote cha kutokuwa na mvua. Mwanamke Yeremia, na kwako ndivyo itakavyokuwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nielewa, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila kwa unahitaji neno tu, na Bwana amelituma neno hili kwa ajili yako. Mimi sijui unapita kwenye changamoto ipi, mimi sijui unapita kwenye hali gani, lakini Mungu aliye hai ameona, na ndio maana amelituma neno hili. Kama vile Mungu alivyomtuma Eliya kwa mwanamke mjane, ndivyo alivyoleta neno lake jioni ya leo. Anasema walipomlilia Bwana katika dhiki zao, akalituma neno. Na jioni ya leo Mungu amekusikia na amelituma neno akuvushe mahali ulipokwama miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mjane alishakuwa anajiandaa, yuko kwa ajili ya kuliangalia ili apate kulitimiza. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu, kila neno Mungu alilosema juu ya maisha yako, kama alisema atakupa uzao, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kama alisema atakuinua, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kama alisema atakufanya kuwa kichwa, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Maana neno lake ni amina na kweli, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Anachotaka muamini, muamini. Jioni ya leo anataka Mungu muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji kusikia tu neno ambalo neno litatengeneza ndani yetu imani, na ile imani itatusaidia kuona, kwa sababu maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana. Mimi sijui wewe unaona nini juu ya maisha yako. Yamkini kuna magonjwa ambayo unayo, akili yako na watu wanakuambia kwa ugonjwa huu hauwezi ukavuka, lakini nakwambia ndani yako kama iko imani inayokuonyesha kuwa na uzima, hata kama kwa sasa hauna, ninakwambia utapokea huo uzima. Ninakwambia na itakuwa hivyo. Hata kama umejikatia tamaa, sina uwezo wa kupokea kwa Bwana, lakini nakwambia kwa neno la Bwana jioni ya leo, Mungu anaweza kufanya sawa sawa na imani ulionayo juu yake. Mungu anaweza kufanya sawa sawa na unavyoliamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia jioni ya leo, haijalishi chochote kwenye maisha yako kilichoharibika, haijalishi chochote kwenye maisha yako kimevurugika, lakini kwa neno la Bwana, yeye aliyemwambia Mariamu asiyekuwa na mume akapokea uwezo wa kupokea mtoto, na mimi jioni ya leo nakwambia kwa neno la Bwana, kila kilichoharibika kwenye tumbo lako la uzazi, Mungu anao uwezo wa kurekebisha tena kwa upya. Aliyemsaidia Mariamu akapokea uzao, ana uwezo wa kusaidia na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama aliweza kuwasaidia wamama waliokuwa vikongwe wakina Sara ambao miaka ilipita, maandiko anasema alikuja kupokea uzao akiwa na miaka 90. Sembuse wewe ambaye hata miaka 50 hujafika, sembuse wewe ambaye hata miaka 45 hujafika. Je, kuna neno gumu liwezalo kumshinda Bwana? Aliyefanya kwa Sara atafanya na kwako, aliyefanya kwa Mariamu atafanya na kwako. Anataka tu jioni ya leo uliamini neno lake ili apate kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui unapita kwenye changamoto gani. Kama tunaelewana, punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia jioni ya leo kuna mtu Mungu anamvusha. Uwe wewe. Kwa sababu Mungu anapoliachilia neno, maanake kuna mtu amemuona, kuna mtu anataka kumvusha. Anasema walipomlilia katika dhiki zao, Mungu akalituma neno. Maanake kwenye zile changamoto tunazozipitia, sasa tunapomuomba Mungu anatuma neno, analiachilia neno liweze kutuvusha hapo mahali. Inawezekana jioni ya leo Mungu amekutumia neno hili ni la kwako, na mimi nakwambia katika jina la Yesu, kama Yesu aliye neno aliweza kugeuka akafanyika kuwa mwili, na hili neno ambalo Mungu amelituma kwako lina uwezo wa kugeuka kwenye maisha yako likafanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na kutamkia jioni ya leo, neno hili lifanyike kuwa mwili kwenye maisha yako, neno hili lifanyike kuwa mwili kwenye maisha yako, na kila mwenye mwili apate kuona, aseme hakika Bwana amekutendea, aseme hakika Bwana ni mwaminifu. Maana Mungu yuko hapa kulitimiza neno la kinywa chake alilolisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi moyoni mwangu ninamwamini Mungu ya kwamba hakuna neno lililo gumu, hakuna jambo liwezalo kumshinda Bwana. Inawezekana wanadamu wametuambia haiwezekani, lakini si kwa Mungu. Inawezekana wanadamu wametuambia kwa hilo jambo lilonalo hauwezi tena, lakini Mungu anasema mimi ni Mungu ambaye nguvu zimepunguka. Pokea nguvu kwa Bwana jioni ya leo ya kuweza kushinda hapo mahali. Pokea nguvu katika Bwana za kuweza kuvuka mahali hapo ulipo, maana hata wengine walipokuwa na changamoto Mungu aliwatumia neno, na neno la Mungu lina uwezo wa kumpa mtu nguvu upya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya kwanza ukianzia mstari ule wa 4, maandiko yanasema neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua. Na anamwambia kabla hujazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini? Kila mtu aliyeko hapa kabla hajatengenezwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu alishakuwa amemjua akiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla haujaumbwa tumboni mwa mama yako, maanake kabla kile kitoto hakijaanza kutengenezwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu anamwambia Yeremia, nilishakuwa nimekujua. Maanake kuna mahali kila aliyeko hapa alikuweko kabla ya kuwa mwili. Maanake kuna mahali aliyeletwa na Mungu duniani analo kusudi. Liko kusudi la Mungu kukuleta hapo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tufunike macho tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu wala hakuna aliye kama wewe. Neno lako linasema ya kwamba wewe ni Mungu uwapaye wenye hekima hekima, na wewe Mungu uwapaye wenye maarifa ufahamu, na wewe ni Mungu ambaye giza halikuwezi na nuru iko kwako, na neno lako ndiyo nuru, neno lako ndiyo njia, kweli na uzima. Na mimi Bwana, neno hili e Bwana ligeuke saa hii na liwe mwili katika jina la Yesu. Ligeuke saa hii na liwe mwili katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe Mungu umesema una uwezo wa kuturejeshea miaka iliyoliwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jioni ya leo e Bwana, ukairejeshe kila miaka iliyoliwa kwenye maisha yetu, ukairejeshe kila miaka iliyoharibiwa kwenye maisha yetu. Mungu, katika jina la Yesu, Mungu, katika jina la Yesu, wewe ndiye uliyetuumba e Bwana, ndiye unayejua madhaifu yaliyo kwenye miili yetu, ndiye unayejua.